Waliwashangaza wengi walipoibuka baada ya kutoweka kwa siku 6 kutoka shule ya upili ya Stepjoy. Madai yao kuwa walikuwa wanalala kwenye barabara za jiji la Nairobi zimeibua shaka miongoni mwa Wakenya, ikihofiwa kuwa huenda walikuwa wamepewa makao na watu wasiojulikana.
Actually, some of us had a pocket money tulikuwa tumebeba. So we were saving up. Hata kaa tungebuy njiva moja, tungekula sisi wote na tutosheke.
Maafisa wa polisi wameanza uchunguzi kubaini wamiliki wa nambari 2 za simu ambazo mmoja wa wasichana hao aliwasiliana nazo kupitia kwa simu ya mmoja wa watu wanaofanya kazi na babake.
Hmm? You are sorry? Hmm? Sijali.
Baada ya kuungana na wazazi wao, walifanyiwa uchunguzi wa daktari kubaini iwapo walishiriki ngono kwa muda ambao walikuwa wametoweka.
Sasa unatoa wapi namba? And they are all in the phone. Na tuna simu. We are out of school, we are stranded.
The moment you develop the
Mwalimu mkuu wa shule ya Stepjoy Joyce Mugambi amekanusha madai ya mateso.
We are not talking about that big beating. We are talking about a slap or even possibly one cane. Please, that kind of a thing. When you were growing, were you slapped at one time by your mother?
Yes, my mother slapped.
All right. Just something so small, just like that.
Akishikilia msimamo kuwa watoto hao hawana nidhamu.
It is the responsibility of a mother to discipline a child. All parents are supposed to give to us children that are disciplined, because my responsibility as a teacher is to impart knowledge, but to impart knowledge to a child who will not divert herself or himself to his focus. Such that now when I am disciplining is because the parent has failed. So I am doing somebody else's job.
Mwalimu huyo amesema kuwa shule itafunguliwa mwishoni mwa wiki, wanafunzi wa kidato cha 4 wakitakiwa kurudi shule Jumatano, kidato cha kwanza Jumamosi, cha pili Jumapili na cha tatu Jumatatu. Ila hatma ya wanafunzi hao watano bado haijulikani. Shule inasisitiza kuwa wanafunzi hawa hawakutaka kufanya mtihani, waliamua kutoroka shule baada ya njama ya kufanya mgomo kutibuka siku moja kabla ya shule kuchomwa. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.